Kama ulivyoweza kuona toka mara ya kwanza tunazungumza na mashabiki mbalimbali wa Yanga na tupo na ndugu yetu hapa Frank Yanga. Brother, mambo vipi?
Safi, habari bwana.
Fresh fresh. Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Safi tu.
Bwana, mimi nataka tupate kwanza tathmini ya mchezo wa leo.
Niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku kama ya Jumatatu tarehe 10 na Jumapili tarehe 13 tunakwenda kucheza mechi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaenda kucheza na timu ngumu Mbeya City. Mbeya City ni timu ngumu kwanza ilipopanda daraja iliweka tishio, ikaenda ikaenda ikaenda, mwisho wa siku ikaja ika level chini, mwisho wa siku ikapanda tena. Kwa hiyo kwa mimi kama shabiki siwezi kuwadharau Mbeya City kwa sababu wamefungwa goli 4 na KMC. Ni kwamba labda siku hiyo walipoteana tu, na uhakika mechi itakuwa ni ngumu kuliko maelezo, kwa sababu nao ni wanaume wanapambana, hawezi kukubali kufungwa mechi ya pili. Lakini kwa kutumia nafasi hii tu ni watahadharishe Mbeya City kwamba Yanga tumeshajeruhiwa kwa sababu tumefungwa na tumesuluhu mechi ya kwanza. Kusuluhu mechi ya kwanza maana yake kwamba inatoa ishara kwamba uwanja wa nyumbani siwezi tena kupoteza pointi nyingine, na kwenda kuchukua pointi hapa na kwenda kuchukua pointi Kagera, na baki kwenye msimamo, kwa sababu tayari upande wa ubavuni mwangu ambao ni Simba Sport Club tayari washalegea, tayari washaanza kuweweseka. Kwa hiyo mimi natumia mwanya ule ule kumuonyesha kwamba mimi ni timu kubwa barani Afrika, mimi ni timu kali barani Afrika, mimi ni timu kubwa ya wananchi, mimi ni timu bora ya Tanzania. Naenda kumrudishia hivi.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba leo mtashinda bao 7 au 6 hivi. Wengi wamehojiwa wanasema hivyo. Unahisi kwa nini wanakuwa na matumaini makubwa kiasi hiki?
Mimi niko tofauti na wao kwa sababu kama sasa hivi sitaki kwenda kuangalia mimi Mbeya City namfunga goli ngapi. Nacho kwenda kuangalia sasa hivi ni pointi 3. Iwe nimeshinda goli 1, iwe nimeshinda goli 2, muhimu ni pointi 3 kwa sababu tayari mwenzangu wa upande wa ubavuni mwangu amesha delay. Umenielewa?
Unazungumziaje kikosi cha Yanga leo? Wewe unahisi itakuwaje? Kwa sababu kuna kesi nyingi kwamba Carlinhos leo anaweza akaanza. Unahisi itakuwa ni uchaguzi mzuri kwamba akianza Carlinhos?
Mimi kwa upande wangu akianza Carlinhos ni sahihi kwa sababu hili aanze kuzoea mazingira ya uwanja. Kwa sababu ni mchezaji kiukweli, tulipata taarifa nyingi kwamba alipokuwa kwao kule kulikuwa kuna tatizo la kucheza baada ya miezi 6, lakini sitaki kufikiria hilo. Mimi nachowaza kwamba mwalimu akipata nafasi ya kumpanga, mimi niseme wachezaji wote wa Yanga wote ni wazuri. Atakayepangwa leo ataonyesha thamani ya kuivaa jezi ya Yanga Afrika.
Wewe ni mmoja wapo katika mashabiki wachache ambao wamepata jezi mpya za Yanga. Wengi sana wanalilia hizi jezi na hawazipati. Unahisi kuna changamoto gani hasa?
Changamoto ipo kwa sababu kipindi cha corona kiliharibu mambo mengi. Mimi nahisi hilo ndio tatizo kwa sababu jezi zetu zinatoka nje ya nchi tofauti na za Simba zinatoka Manzese. Kwa hiyo kuna utofauti wa hayo maelezo kwamba Simba wao jezi zao ni za Manzese, sisi jezi zetu zinatoka nje ya nchi. Chapa GSM.
Mechi ni saa 1 kamili, hapa sasa hivi ni saa 9. Mbona mapema sana?
Kwanza tuna hamu ya ushindi. Tuna hamu ya ushindi kwa sababu ligi hatujapata ushindi, tulidraw Simba wenzetu wakapata ushindi wa kubebwa kule, jana wamedraw. Kwa hiyo mimi niseme kwa kuwa sisi ni wananchi na leo niwaridhishie kwamba sisi kwa kuwa ni wananchi leo uwanja tunaenda kuufunika tena, kwa sababu nimeona watu wa Yanga wamehamasika sana. Wamehamasika kwanza na kikosi chao, wamehamasika kwanza na jezi zao ni kali, wamehamasika na uongozi kiufupi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa upande wangu mimi nimejiandaa kushangilia timu yangu, nitafanya fujo lakini haitamuumiza mtu. Nitafanya ile fujo ya kiushabiki lakini haitamuumiza mtu. Ewe mwananchi, naomba sasa hivi tutoke huko tuliko sasa hivi. Tuwe tunakuja viwanjani kuishabikia timu yetu, na huo umevaa jezi chapa GSM kwa sababu bila hawa watu mimi na uhakika kuna tatizo lingejitokeza. Bila wamekuja kuleta neema kubwa sana Yanga Afrika.
Swala la ubingwa Yanga unalizungumzia liko likoje? Mmejiandaa kwa ubingwa au
Mimi ubingwa naenda kuchukua mapema tu, yani mapema mimi naenda kutangaza ubingwa kukiwa mechi 6 bado ninazo mkononi.
nini hasa kinasababisha useme hivyo?
Mimi nasema hivyo kwa sababu la kwanza nimefanya usajili mzuri, sasa hivi na viongozi makini. Alafu la mwisho ni kwamba wenzetu nikiangalia upande wa Simba huko wengi wamesajili vijana nani wazee, kwa sababu nikiangalia performance ya Simba, nikiangalia performance ya Yanga, Mchezaji mmoja mmoja utajua hapo kwamba kati ya unavyokimbizana na kijana na unavyokimbizana na mzee ni vitu viwili tofauti. Lazima utafika kwa wakati utamwacha. Mimi niseme kabla haijafika dirisha dogo Simba kuziba mapengo haya, kuwaondoa wazee na kuwaweka watu wa mpira, sasa nitakuwa mimi tayari nishatangaza huo ubingwa.
Aha. Simba wanasema jana mechi yao ilikuwa ngumu kwa sababu ya kiwanja kilikuwa kibovu. Wewe unazungumziaje?
Kwa upande wa Simba na Mtibwa naweza nikasema kwamba akisema kiwanja ni kibovu, hicho kiwanja Simba ashaye kupata matokeo mara tatu mfululizo. Kwa nini leo kiwe kiwanja kibovu? Ni kwamba ni uwezo wao umeishia pale, na sasa hivi na wasiwasi kwamba marefa nao wameanza kugundua kwamba sasa hivi soka letu linataka lipelekwe wapi, kwa sababu unambeba mtu ataenda kuwakilisha nchi, atatutia aibu. Anakuja mtu anafungwa 5-5, anakwenda huko anafungwa 6-6, haiwezekani. Sasa hivi tucheze mpira ule wa halali ambao huko wazi, mtu anaona. Tumedraw hapa na Prison, lakini ukikutana na shabiki wa Simba mtaani anakuambia bana, mmecheza mpira mzuri, maana kwamba kuna kitu anakiona. Umeelewa? Tukienda upande wa jezi, sasa hivi jezi zingine zimeisha kwa sababu mashabiki wa Simba wamependa pia hizo jezi, kwa sababu saa nyingine wanaona wamepanga foleni kuzinunua hizo jezi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kila idara sasa hivi.
Aha.